Ninapoelezea habari za kutii, nasema uvumilivu, unyenyekevu, nielezee na kutii. Ninyi au sisi hatutakiwi kulumbana, wala ninyi kulumbana na washirika wenu. Haitakiwi kulumbana, haitakiwi. Mkilumbana tu umoja hautakuwepo. Nataka kujadili hili hilo kuja mpaka linakushia katika tulumbana ni lipi? Ni hili. Kaeni pamoja mliangalie jinsi ya kulimaliza. Mmeshindwa peke yenu, mwiteni mwingine jirani aje wasaidie, kuliko kuendelea kulumbana na kubishana, haitawezekani. Wala ninyi kubishana ninayowaelekeza mimi, inaweza likaja tu ghafla, jamani, nataka kitu fulani, naye ameanza. Tusilumbane, tutekeleze, alafu turudi sasa kujadili, je, kimekwenda katika njia yenyewe au sio yenyewe? Kwani malumbano na kutokutii kunaweza kusababisha msipate mafanikio, kunaweza kusababisha msipate mafanikio ambayo mlikuwa mnatarajia. Na kama mmekubali kufanya kazi ya Mungu halafu hamfanyi kazi ya Mungu kama tulivyokubaliana, hakuna ushirikiano kama tulivyokubaliana tushirikiane, basi tunasema kwamba upendo wenu unaoonekana ni wa unafiki, ni wa unafiki au uzandiki. Unafiki inaweza kuwa ni kinyume kwenda na makubaliano. Mmekubaliana lakini hutendi wakati umekubali, ni unafiki, ni kwenda bila kinyume na makubaliano yenu. Lakini unaweza kuwa ni uzandiki. Sikweli kigumu hiki. Uzandiki kwa maneno mengine tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye sio kweli, ni muongo. Unajua uongo na unafiki ni vitu viwili tofauti. Sasa mzandiki ni huyu muongo asiyekuwa mkweli, anaitwa mzandiki. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kutenda mambo yetu kwa ukweli na uaminifu. Kwa hiyo yeyote kati yetu kama sio mkweli, sio mwaminifu katika mambo haya, sio mkweli, sio mwaminifu, ni muongo, huyu mchungaji huyu, huyu mwinjilisti, huyu mzee wa kanisa, huyu dikoni, huyu ni mzandiki. Kwa hiyo yale tuliyokubaliana tuyatende, tutoke katika unafiki na uzandiki, tufanye kazi ya Mungu ambayo inakubalika.